Mheshimiwa Charles John Paul Mwijage, tutamalizia na Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia hii wizara muhimu, lakini nipende kukiri kwamba umekaa hapo umeongoza mjadala mzito wenye maslahi mapana ya taifa letu. Nakubaliana na wachangiaji walionitangulia. Mheshimiwa Naoza, kama jina lako umetuongoza vyema. Sibadili answered, lakini watoto waanze, kwa sababu Watanzania wote tunazungumza Kiswahili, wote walio wengi, tuanze na Kiingereza alafu tuendelee. Lakini nitambue mchango wako mkuu wa shule. Nataka nianzie hapo. Mheshimiwa Spika, lengo la wizara na lengo la serikali ni vijana wa Kitanzania wapate maarifa, ujuzi, kujiajiri na kuajiriwa. Yaani baada ya kuzungumza yote, kuajiriwa ni jambo la mwisho. Mheshimiwa Spika, hili jambo ndio maana akasema ni mjadala mgumu au mzito. Tunakwenda kubadili dhana tuliyokuwa nayo au paradigm shift kutoka zama zile za kupata uhuru ambako watu walielimishwa ili waje waajiriwe. Sasa tunakwenda kwenye kuelimisha kusudi kuajiriwa lije liwe mambo mengineyo. Nimesikiliza taarifa ya kamati. Mwenyekiti ni mwanangu na ameunga mkono hoja, lakini nilipokuwa namsikiliza kwenye kipengele cha mitaala alikuwa na kigumizi pamoja na mafua alionayo, akasema mitaala ina changamoto ya fedha na miundombinu. Ina maana kamati hii imegundua kwamba hii mitaala, mimi sina matatizo, ni muumini mkubwa wa mitaala mipya kwa maelezo ya waziri na kwa maelezo ya wizara, lakini ina changamoto ya fedha na miundombinu. Tunaitekeleza, lakini yani una lori lako au una gari lako unasafiri kwenda Mbeya kwenye marathoni, lakini hauna petroli ndani ya tenki na unasema nakwenda. Sasa unasema uendi mwanangu. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati mwanangu, with due respect, wewe umesema ukubaliani na hii safari. I stand to be corrected. Lakini swala la pili lililonipa shida ni kitu pilot study. Mimi ni mtaalamu wa masoko, nimefanya pilot study za bidhaa. Yaani ukifanya pilot study ya bidhaa isipo succeed unaiua. Sasa tunakuja kufanya pilot study kwenye watoto wa watu. Unamchukua mtoto wa mtu kumfanyia pilot study asipofanikiwa, unamletea mtaala wa amali, anakwenda miaka 5, unakuja au succeed, unafanyaje? Kwa hiyo hapa kuna kuja na hoja moja na ishauri serikali tuanzishe kitu kinaitwa flagship project, mradi wa kimkakati. Tutangaike, tutenge pesa za kutosha, huu mtaala utoke moja kwa moja. Twaweza kuwa hatuna wataalamu, twende tuwatafute popote tulipo. Wenzangu wa rika langu hapa, mnakumbuka tulikuwa na Wahindi wanatufundisha walimu toka India. Nakumbuka nilikuwa na mwalimu wa fizikia kutoka Urusi, chini ya daraja, juu ya daraja anasema under the bridge, under the bridge, kumbe anamaanisha juu ya bridge. Sasa twende tutafute wataalamu. Hoja yangu ni kwamba tuwekeze rasilimali za kutosha. Hatuwezi kufanya majaribio kwenye watoto wa watu, hatuwezi kufanya majaribio katika kitu ambacho ni muhimu. Mheshimiwa Spika, nikupe mfano mmoja. Mimi nilikuwa nazungumza na mwalimu wangu leo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mimi katika wilaya yangu maabara tuna vyumba, tunahitaji vyumba 222.
Mheshimiwa Mwijage, Mheshimiwa Mwijage. Mheshimiwa Waziri, sio kawaida sana mwenye hoja kutoa taarifa, lakini naona amesimama, huenda ana jambo zito sana.
Sio kawaida, lakini Mheshimiwa Spika, naomba tumpe taarifa mchangiaji.
Mheshimiwa Waziri.
Hakuna pilot. Mafunzo ya amali sio majaribio. Nasema hivi kwa sababu naogopa mjadala ukawa unakuwa based na hoja hiyo kwamba tunafanya pilot. Haya ni mafunzo ya amali yamekamilika, yanafundishwa, sio pilot, sio majaribio. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwijage, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, hiyo taarifa imetolewa na mkuu wa shule na baada ya kuzungumza nitakuja kuomba. Kwa hiyo kwa misingi hiyo naipokea taarifa kwamba hakuna pilot, kuna majaribio. Mheshimiwa Spika, naelewa hofu ya Mheshimiwa Spika, naelewa hofu ya Mheshimiwa Waziri.
Waheshimiwa wabunge,
Naelewa hofu ya Mheshimiwa Waziri kwamba mtaala unaanza na hautakwama. Na mimi nimesema ni muumini, lakini ikawasema twende kwenye mradi wa kimkakati tuweke rasilimali za kutosha. Nadhani Mheshimiwa Waziri tuelewane kwa hivyo kwamba mbunge amependekeza kwamba tutumie nguvu nyingi, kwamba tunapoondoka na imani na mtaala huu tutumie pesa nyingi tuende. Sasa haya maneno study na ninavyoyaelewa tusiyatumie. Mheshimiwa Spika, na yaondoa maneno study, na yaondoa maneno study. Sasa itakavyokuwa kwamba wale walioanza ni nini, hiyo sijui neno lake la Kiswahili wala la Kiingereza, lakini twende hivyo. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu niendelee.
ngoja ili nikuruhusu Mheshimiwa Waziri, inabidi hiyo hoja kesho afanye maalum kwa ajili ya kutoa ufafanuzi, kwa sababu kwa namna ulivyoileta kwa kweli ni hoja nzito. Hakuna mtu anataka mtoto wake afanyiwe majaribio. Na kwa sura hiyo nadhani ndio maana Mheshimiwa Waziri amesimama kuogopa kwamba inaweza ikaleta taharuki kwa watoto ambao wanaelekea kwenye kusoma huo mtaala ambao unazungumziwa. Kwa hivyo endelea na mchango wako Mheshimiwa Waziri, nadhani hoja ya Mheshimiwa mbunge umeielewa na wewe utapata muda wa kuitolea ufafanuzi vizuri ili wananchi wasije wakafikiri watoto wao wanafanyiwa majaribio kwa huo mtaala wa hayo ambayo ameyasema Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Spika, mitaala inaanza, nakubali mitaala ianze. Mimi hoja yangu haiko kwenye mitaala, nakubaliana nayo. Hoja yangu au changamoto iko katika utekelezaji wa mitaala hii, na nikudokezee kidogo. Katika wilaya yangu tuna mahitaji ya vyumba vya maabara 222 sayansi, tunavyo 60 tu, tunakwenda. Tuna walimu, mahitaji ya walimu 1641 wa sekondari, tuna 800 tu, tunakwenda. Lakini kuna shule zingine, hiyo sitaki kuzungumza za msingi sitaki kuzungumza. Hoja yangu ni kwamba tunapoanza tuwe na nguvu ya kusukuma jambo hili. Nakubaliana na msimamo wa Mheshimiwa Waziri, lakini nataka kuiambia serikali kwamba sisi ni mabingwa wa kutengeneza miradi ya kimkakati, the flagship. Kama ni mabingwa wa kutengeneza hii miradi, tuweke pesa ya kutosha hapa kwa mbinu zote, ili watoto wote tuweze kuwatoa katika uchumi, katika dhama ile za zamani, kama katika paradigm ya zamani, tuwaweke kwenye paradigm mpya. Kuhusu mitaala hiyo, mitaala tunapoianza, kimsingi mitaala hii haikupashwa kuanza leo, ilipaswa kuanza siku nyingi. Kama ni reli iliacha njia na wakati. Leo hii mahitaji ya vijana inaweza kuwa kutengeneza vifaa vya kuvulia vya kisasa. Kwa hiyo wawe taasisi wanaweza kuwa chini ya wizara, lakini wawe dynamic, wawe na wanaangalia mazingira ya dunia yanavyokwenda ili waweze kuweza kusaidia kwenye walimu ambao ni watengenezaji wa wanafunzi wetu. Na niende kwa chuo kikuu, tutengeneze program maalum ambako walimu hasa wa vyuo vikuu wafundishwe kwa wingi kwenye ujuzi, na walimu wote wa vyuo vikuu wasajiliwe serikalini, waende wafanye kazi hata kwenye private universities, lakini wawe moderated aili na serikali, na serikali iwapatie chochote, iwape mshahara basic, alafu waende kwenye university private wa top up. Hii itatusaidia kuwa na walimu wakuu katika vyuo ambao wana sifa za kuwa na walimu ambao wanafundisha vyuo. Unaweza kukuta mtu umekuta chuo kikuu anakupiga maneno, unafurahia maneno, kumbe akienda kukaa mbele na walimu wakubwa wenzake kama kina Profesa Ndakidemi au Profesa Manywa, anakuambia huyu, au akizungumza naye unaona mtu anakimbia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine nataka kusisitiza ni mshikamano na kusomana kwa Wizara ya Elimu na TAMISEMI.
Mshikamano na kusomana kwa Wizara ya Elimu na TAMISEMI. Mimi nashindwa kuona wapi wanaachana watu hapa. Huyu wa sera na mtekelezaji, sera haina maana kama mtekelezaji hataitekeleza kama inavyopaswa kutekelezwa. Kumbe wewe, mafanikio ya mitaala hii ni kwamba hizi nyumba zote na kila kitu kinapaswa kiwe kimeshatekelezwa. Kwa hiyo ombi langu linarudi pale pale, tutoe pesa nyingi, tutengeneze mradi maalum, ni mradi wa kimkakati huu, kusudi tupate pesa nyingi za kutengeneza miundombinu, lakini pesa nyingi za kuwaajiri walimu, na tuwaajiri walimu kwa mahitaji, sio walimu kwa mkupuo kwamba mwaka huu tunaajiri 10,000 alafu tunafurahia. Hapana. Je, 10,000 ndio tunaohitaji? 20,000 ndio tunawahitaji? Kwa sababu kuna jambo la kuahirisha. Unaweza kuahirisha sherehe, huwezi kuahirisha kwenda kwa daktari. Lakini vile vile watu hatujui madhara ya mtoto kusoma akahitimu, kutokusoma akahitimu ni makubwa sana, utakuja kuyaona. Mheshimiwa Spika, nikueleze, hakuna kitu kibaya. Mtoto anakuja ametoka shule, unamwangalia wewe uliosoma zamani kabla ya kompyuta, unamuona mtoto hamna kitu, huwezi kumweleza. Unamweleza mwanangu amekuja pale na wewe ni mbunge au ni spika, wasema unataka nini? Asema nataka kuendesha bodaboda. Wasema huyu mtoto wa mheshimiwa spika na anaendesha bodaboda. Tunataka tuwape watu ujuzi, tuwape watu kujiamini, wajiamini kama alivyosema mtaalamu Mheshimiwa Msangatabangu. Tunataka watoto wetu tuwasikie Ukraine, tuwasikie Marekani, alafu warudi wakati wa Idi, warudi wakati wa Christmas na mwaka mpya. Sisi iwe sehemu ya dunia. Na niwaeleze, amezungumza swala la viwanda. Tanzania tuna location advantage. Afrika yote, makao makuu ya Afrika yako Tanzania, lakini tuna fursa hizi. Fursa tunapaswa kuzizidua sisi, sio watu watoke nje waje kuambia hii nchi ni ya maziwa na amali na asali. Tunapaswa sisi tutumie vijana wetu na wengine waje kufikia wa vijana wetu wawe viongozi. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, nakubaliana na mwenyekiti wa kamati, lakini nakubaliana na mheshimiwa waziri. Mimi mitaala nakubaliana nayo na naunga mkono mpango wa serikali.